Na katika taarifa ya tanzia ni kwamba familia moja katika eneo la Itooni kwenye eneo bunge la Kati katika kaunti ya Makueni inaomboleza kwa kumpoteza mpendwa wao aliyevamiwa na majambazi nyumbani kwake na hata kuuawa kinyama, huku mkewe akiachwa na majeraha mabaya. Familia hiyo sasa inataka uchunguzi wa kina kufanywa na waliohusika kukamatwa. Mwanahabari wetu Susan Waweru na taarifa kamili.
Hofu imetanda katika kijiji cha Mukuyui. Hii ni baada ya watu waliovalia sare za polisi kuingia nyumbani kwa Matthew Kituu na kumjeruhi kisha kumtoa uhai. Mkewe Lucy Mathewe alipofika nyumbani baada ya muda mfupi, naye alipigwa na mkono wake wa kulia ukaumizwa.
Walikuwa wawili, walinifuta mmoja mkono na mwingine mguu, wakanirusha hapo bedroom ndani, wakaniambia ingia mlale hapo ndani. Sasa kuingia ndani nilipata bwanangu analala chini.
Cha kusikitisha zaidi ni kuwa familia inasema wezi hao waliutia msumari moto kidondani kwa kuondoka na kitita cha shilingi 250,000 pamoja na simu 4 za mkononi.
Hata mimi sijui mimi naweza kufanya nini. Mimi niko na shida mingi mingi. Kama ni mtoto ndio tunaangalia na tunakaa na yeye, tunalinda hii kijiji na yeye. Sasa mimi nabaki peke yangu.
Wakazi wamelalamika kuongezeka kwa matukio haya ya uhalifu yanayotekelezwa na wahalifu hao wanaovalia sare za polisi.
Na watu wenyewe tukiangalia ni wale wale tu, sababu unasikia alikuwa na mavazi ya polisi. Tunashindwa ni polisi wenyewe ama ni majambazi wamekuwa katikati yetu.
Familia hii sasa inaiomba serikali kulikunjia shati swala hili na kuchunguza kwa kina kisha kuwakamata wahusika ili kuhakikisha haki imetendeka. Susan Waweru, NTV.